Malengo yetu Wizara ya Afya ni kuona kwamba mwaka 2023 2024 tunaimarisha sekta ya afya ya msingi. Malengo haya yatafikiwa pindipo vituo vyote vya afya kuanzia chini, yani dispensary au zahanati mpaka health centers, vituo ambavyo vinazalisha, vyote hivi vimeimarika. Kwanza viimarike kwa miundombinu yake, pili huduma zake, huduma za maabara, huduma za meno, huduma za famasia, huduma za RCH yani mama na mtoto, na huduma za OPD yani huduma ya wagonjwa wa nje. Zote huduma hizi zitakaziimarike ili mgonjwa anapofika katika vituo vya afya hivi apate huduma safi na salama, apate dawa zote, apate vipimo vyote, na akiweza kupata huduma hizi katika hii hatua ya msingi, basi moja kwa moja gharama za kwenda katika rufaa zitakuwa ni chache na wagonjwa katika hospitali za rufaa zitakuwa wachache. Hii itapelekea kuleta mafanikio makubwa ya mambo ya afya nchini kwetu. Kwa hivyo ziara hii ni kuangalia na kupima nguvu zetu tulizonazo, yale mapungufu tulionayo na yale mafanikio tunayo kwa kila kituo. Kwa hiyo tumetembelea vituo vyote Unguja, tumetembelea wilaya 4.5 tayari, na hapa Pemba tumetembelea wilaya 2, na wilaya 2 zitafuatia baada ya wiki 2. Ziara hizi ni kuweza ku evaluate, yani kuweza kujua hasa huduma tunazotoa zikoje, wafanyakazi wakoje na vituo vikoje. Na nikaona bora mimi mwenyewe waziri nitembelee vituo hivi, na baadaye kutakuja kamati maalumu ya kuweza kuona vituo gani vinakuwa vinakidhi haja na vituo gani havikidhi haja. Na kwa mwaka huu bajeti yetu, tuna bajeti nzuri ya kufanya matengenezo makubwa katika vituo vya afya na kujenga vitu vingine vipya, kuvunja vile vibovu na kujenga vitu vingine vipya, na vituo kama havifanyi kazi vifungwe, kwa sababu ikibakia havifanyi kazi ni mzigo kwa serikali na wananchi hawatumii fursa iliyopo. Kwa hivyo yote haya kwa ujumla wake itapatikana katika kipindi kifupi kijacho. Baada ya miezi miwili tutaanza kuripea vituo vya hospitali, tutaanza kuvunja na kujenga vipya. Kwa matokeo yote haya yatakutokana na ziara hii ambayo itakamilika mwezi huu wa Julai 2023.
Na pengine leo umetembelea Kojani, lakini umeshuhudia kesi nyingi ni za rufaa, pengine kunasababishwa na nini?
Nimekwenda Kojani, nimeona kama chini ya rufaa kwa sababu kuna baadhi ya huduma hazipatikani katika yale maeneo yenyewe. Kwa mfano, ikiwa maabara yetu itaweza kutoa result za mambo mengi sana, kwa hivyo inawezekana wakaweza kutoa huduma pale pale katika kituo. Lakini jingine vile vile huduma nyingine kama za upasuaji katika maeneo ambapo kuna wananchi wanaoishi 15,000, 20,000, maeneo yale yanahitajia kuwa na theaters. Kwa hivyo katika majengo tutakayojenga mapya, katika maeneo ambayo tuna population kubwa, yani idadi kubwa ya watu, tutaweka theater na maabara za kisasa ambazo zitaweza kutoa mambo yote hayo. Hiyo itapunguza sana rufaa ya kwenda juu kutoka pale kituoni. Lakini nimefurahi sana kuona kwamba juhudi za wafanyakazi ni nzuri, wafanyakazi ni wachache, wanafanya kazi kubwa sana. Kuna vituo vinazalisha watu 195 kwa mwaka, 155 kwa mwaka. Ukiangalia idadi ya wafanyakazi ni wachache, lakini wanafanya kazi kwa kujituma, wanafanya kazi kwa uzuri. Tunataka tunapongeze sana kwa kufanya kazi hivyo. Kuna dispensary nyingi Pemba ambazo wanazalisha. Hii ni mfano mkubwa sana wa kuchukua kutoka hapa. Mimi nimeondoka kuona kwamba kuna dispensary Pemba zaidi ya 5 zinazalisha na zinazalisha vizuri, na katika dispensary hizi hakuna historia ya vifo vya mama wala vya mtoto. Kwa hivyo hizi ni kutokana na juhudi za wafanyakazi wetu. Mara mengine mazingira si mazuri, lakini bado wafanyakazi wetu wanafanya kazi nzuri, na tunaona kwamba tuna appreciate, yani tunathamini.